Watoto wadogo. Ah! Oh my God. Nimewakalisha wote chini. History. Kuja kuja karibu, njoo karibu. Half a million YouTube views in less than 24 hours. Ay, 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 ay. History. Karibu karibu karibu, kuja kuja. Yaani nimetake one year break na bado nikirudi navunja rekodi yenye mimi niliekanga na Adhiambo, sababu Adhiambo ilikuwa 300K in 24 hours. Sasa nawapiga naenda 1 million in one day. Kwa Seti, numbers don't lie. The king is back. King is back. Najua mnanipenda sana, ni vile hamtaki kusema mmependa nyimbo yangu sana. Watoto wadogo nimewasoma. Hata niache mziki miaka 50, nikirudi bado na crush nyinyi. Bahati is back. Oh, I have no competitor. I'm the king. My wife is the queen.
Trouble in Paradise ama ni namna gani? Bahati ametoa mziki na after ametoa hiyo mziki, Diana Marua ametoa statement akasema hiyo mziki Bahati amefanya, yeye kama Diana Bahati ha-agree nayo, ha-agree nayo kabisa. Sasa hiyo ngoma ya Bahati ameitoa, ngoma yenyewe ni 2.59 minutes, yani dakika 2 na sekunde 59. Hiyo ngoma mimi ningeisikia kwa radio, ningevunja radio. Tunajua tu mazee anasemanga wengi watavunja matelevisheni. Televisheni nayo huwezi vunja ukiwatch hiyo ngoma sababu tu ya kitu moja. Kuna vixen ako hapo hivyo mazee, ako na haga kuruka. Nikakaa hivi nikashindwa, Bahati surely, Bahati mazee umefika wapi buda? Ati penye ndio utoe ngoma kali, si hata ngoma kali, ndi hata watu wa watch ngoma, juu hiyo ngoma nayo si kali. Hiyo ngoma kwanza out of 10 mimi naweza nikairate 0, na sababu hiyo vixen naipatia 2. Imefika wapi Bahati lazima aeke haga kwa video ndio watu wa watch mziki yake? Sababu amini usiamini, watu wengi wenye wamewatch hiyo ngoma, ukiscroll hapo hivyo kwa comments, watu wanamwambia tu kweli. Kusema ukweli, sisi ni haga imetuleta hapa. Kusema ukweli, hii ngoma iko down. Hiyo ngoma iko down. Unajua nataka kujua iko down kiasi gani? Unacheki ile ngoma Diana B alitoa, ile ngoma yenye alisample Isa, ile ngoma inaitwa Bibi ya Tajiri. Sasa usikii mazee, hiyo ngoma ni nare kuliko hii ngoma yenye Bahati ametoa. Yaani hii ngoma iko down. Ebu sikiza, kuna verse moja nimekaa kukaa. Yaani hiyo ngoma iko down, video right, oh, video iko poa sababu ya Kavixen, lakini writing hiyo ngoma iko down. Sikiza vile hiyo writing inaenda. Hii ni verse sasa, eka sauti ya Bahati ati usininyime, sio sabuni itaisha. Hata hiyo ngoma melody iko down, inatokea tu hivi vile naimba. Usininyime nitaigonga, usininyime unasema umeokoka, usininyime uchoyo ni dhambi. Sasa Bahati surely, lakini nyinyi ma promoters pia mmependa tu kukula za bure. Yaani Bahati alikuja studio na wewe ukamwacha aondoke, atoke studio yako na mziki kama hii, na ukakuwa sure hiyo mziki lazima itakutacha kwa ngoma yake. Hii ngoma ya Bahati, Mungu wangu, hizi ni zile kazi zenye mimi ningekuwa producer na kufanyia, na mimi sitaki watu wajue kama ni mimi nilikufanyia. Juu mazee, hiyo ngoma Mungu wangu iko down, iko down.
If there's a family that has mastered the art of making us talk about them, kila kukicha, it has got to be that family.
Is that family, that family. Man,
Bahati na mpaka nimeita Bayana.
Bayani.
Diana B na Bahati, they've mastered the art of making sure that we're talking about them.
Yeah.
Whether we're talking about them for good things, crazy things, or just things, they will make us talk.
For bad things. Yeah.
Because juzi juzi tu Diana B ametutolea nani? Ametolea nyimbo, sijui kuna nini za mtumba, usiseme. Kuna nini za mtumba? Kama umeelewa umenielewa, si ndio? Mara mara pa karanga na wachafua mara mara pa sijui kaa haraka. Then sasa sahii mume wake ameenda akavaa high heels kwenye video.
Unajua mlikuwa nadhani atafanya hizo vitu kwa skits peke yake.
Kwenye video, music video, there's gonna be a digital footprint ya music video ambaye Bahati amevaa high heels, ameweka earrings.
For the first time in Kenya.
Oh my goodness.
For the very first time.
Alafu that video, nimeona Diana B amejidistance from it. Unajidistance mkiwa mumelala room moja. That's not enough distance.
Mm. That's just drama.
Amejidistance from this direction.
That's drama.
No, bana guys, hata sijui niseme.
Tunajua mko hapo na hapo. Why sasa si useme kitu about it. Jamani.
Lakini wacheni tu niwainulie, sina kofia, wainulie yako kofia. Yeah.
Acha niwatolee.
Tumeinulia kofia. Yeah, tutazidi kuwazungumzia.
Nimewatolea hata.
Bahati ameingia sasa katika huu mchezo wa ngono, na ilianzia kwa nyumba na Diana mwili. Nyota ya uimbaji ya Bahati ilipotea tu wakati alipooa Diana, maana Diana alikuwa mtu wa secular tangu kitambo sana, na wakati Bahati alipooa Diana, hapo ndipo nyota yake ya gospel iliishia. Bahati kuna jambo ambalo amefanya na ni jambo ambalo mimi mwenyewe limenikasirisha sana, kwa sababu sikudhania kwamba kijana huyo angefanya kitu kama hicho. Na kijana Bahati, nitazungumza historia yake.
Good morning, good evening, good afternoon, depends on the time you're watching this video, and once again, welcome to Shims Media KE. Leo hii tumeweza kutembelea Pastor Yohana katika maeneo haya ambapo tulikuwa tujaribu kutafuta inaitwa kinywaji kidogo hapa, na Yohana akasema kwamba nina makasiriko makubwa ambaye nataka ni share kwenye mtandao wa kijamii. Wengi mtamtambua Pastor Yohana kama mchungaji ambaye amekuwa akikashifu vitu vibaya ambavyo vinafanyika na wanamuziki wa gospel music. Mambo vipi Pastor Yohana?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Yes. Karibu sana ndani ya Shims Media Pastor.
Asante sana.
Leo una lipi la kuweza kushare pamoja na sisi?
Siku ya leo kuna kitu ambacho nitazungumzia kwamba sana sana wasanii wa Kenya, nambari kubwa ya wasanii wa Kenya walianza katika roho na wakamaliza katika mwili, na waliimbiwa na msanii mwenzao ambaye alikuwa anaitwa Ben Githae. Ulianza na roho ukamalizia na mwili, kwa nini? Na unajua alipokuwa anapoimba nafikiri hakuwa na ile revelation kwamba anajiimbia hata yeye mwenyewe. Sababu naona hata aliyeimba huo Mungu wimbo ulianza na roho ukamalizia katika mwili, hata yeye alimalizia katika mwili. Unapoangalia kama Ben Githae saizi, hata kama yuko tu amebaki jina msanii, lakini ile neema ya Mungu iliondoka juu yake. So kunapozungumzia habari kama hawa wasanii wa Kenya, nambari kubwa wametoka katika uwepo wa Mungu na wameingia tu katika usanii wa kawaida. Nataka mnielewe jina msanii. Msanii inamaanisha nini? Msanii ni mtu ambaye ni mtu ambaye anafanya tu vitu watu wafurahie. Kwa tofauti ya msanii na mhudumu, mtu anapokuwa ni mhudumu ama mhudumu anafanya huduma ambayo Mungu amempa. Lakini anapofika kuwa msanii, msanii tu anafanya mambo ya kawaida kwamba watu wafurahishwe na kile ambacho anafanya, lakini wala si Mungu. So na tunapozungumzia habari ya Bahati, Bahati kuna jambo ambalo amefanya.
Hii ni hiyo doba ya Seti. Ukiangalia poa, we najua una dislike ratio. Watu chwani 50K people wamehate hiyo wimbo. Hao watu 17K, hao ndo wako na shida hapa Kenya. Utapendaje hiyo doba wewe? Mtu alikuwa anaimba nalia mama. Sasa analia tu msetie.
Shoka ya mandasanda. Kitu na wa promise. Na promise mbele ya world. God sitawahi kuacha.
Shatala mazika yande.
Kitu mimi naweza promise, na promise mbele ya world, God sitai kuacha.
Bahati ameingia sasa katika huu mchezo wa ngono, na ilianzia kwa nyumba na Diana mwili. Nyota ya uimbaji ya Bahati ilipotea tu wakati alipooa Diana.
Hii award na dedicate to all my fans. Paka wale wote saizi mumeingia OnlyFans.
Disappointed, very disgusted is the word. Ladies and gentlemen, many years ago when I was emceeing worship concerts, this was the biggest artist. Tulikuwa tunafunganga show na yeye. Right? Yes, and now it is sad for me to see how this brand is turning into. And I remember this year I was actually the MC of Groove Awards. Yeah, I think it was in Kasarani, either Kasarani or KICC. And this is how Bahati started.
This is how Bahati started. Play me the clip.
Shatala mazika yande. Enye kitu mimi naweza promise. Na promise mbele ya world. God sitaikuacha.
Kama kuna mtu aliacha mwingine hapo.
Na nashindwa nani aliacha mwingine.
Kuna mtu aliacha mwingine.
Ebu rudia tena. I don't think you may get. This was the Bahati we knew.
Na
Just Sataraba.
Shatala mazika yande. Enye kitu mimi naweza promise. Na promise mbele ya world. God sitaikuacha.
Ladies and gentlemen, this is where Bahati alikuwa anaimba mama. Bahati ninachene mama. Hiyo ngoma iko inatangaje?
Sasa akifanya fanya hivi.
Yeah, mama. Alikuwa afanyanga hivi.
Hivi.
Hiyo nilikuwa dance alikuwa ati zawadi kubwa na mama.
Alafu tu
Barua yangu nimeandika kwa njia ya muziki, nikita penzi penzi.
Story yangu. Story yangu. So hii story tulifikiria hii story itaishia gospel. But clearly story yangu iliishia wapi? Iliishia kwa heels.
Kumbe
Right? So literally Bahati is on his heels, running away from the gospel scene. That is what we can say, right? So this is the Bahati that we knew. Bahati was Santa Raba Mungu wake sitakuacha, I promise leo. And this is the Bahati that we're literally ending up with. Now, I will say this, and I know, I mean, everybody in this day and age, we have taken excuse here in the statement of kila mtu aishi maisha yake.
hata nilikuwa nafikiri mnaweka ile clip ingine.
Ah, bado acha.
Ile
And it's unfortunate. I have always been a very big fan of Bahati, right? The way he does his things, the way he does showbiz and everything. But again, I'm just asking myself, to what extent do we have to go to either push a brand, sustain a brand, or grow a brand? To what extent are we willing to go? Number two, well, I know the defense is going to be, hamjui zile vitu muambiananga na God tukiwa behind the scenes. Mi na God wangu ndo tunajua relationship yetu. I know there's going to be that defense.
Hamjui.
You get? But you must realize one thing, whether we like it or not, as long as we are in the public eye, we are a face of the society, all right? We are a face of a certain agenda.
Even you, thank you.
Hata mi najua, that's why mimi na make sure siwezi vaa heels, all right? So Bahati, I don't know what we are going towards. Bahati, I don't know what the plan, what's the plan. I don't get it as a big brother. But truth be told, we are starting to get worried. That's all I can say. We are starting to get worried. We didn't know it was going to end up like this. And even to make it worse, have you seen the song itself?
Ndio nilikuwa hata nilikuwa kumbe sio song.
Ebu, hiyo ngoma inaweza cheza on air kweli? Nick, I don't think that song can play on air. I don't think so.
Hiyo clearly the song haina bahati.
Right?
Amejua.
To kabisa. Toa tu. Toa tu, toa tu, toa hiyo ngoma. Toa kabisa. Hiyo ngoma haiwezi endelea hapo. That song cannot continue there.
Zaidi ya hapo haina bahati.
All right? Now, the wife, who is also a very good friend of mine, Diana B, who was my co-host on Hello Mr. World season 4, season 3, has also come out.
Amejiondoa.
So I don't know whether it is also part of the cloud. All right? She's made a statement na akasema yeye hayuko kwa hii mambo kabisa. All right? And this is the letter or the press statement that Diana B has released. All right? And she said, I know many of you have seen the recent conversations content around Bahati.
And out of respect for me and my family, my partners, and the people who look up to me, I will not be involved in the direction Bahati has recently taken in his music. Those are the statements, all right, of the wife, Diana B. Now, sijui, naogopa pia, hata hii statement bado inaweza kuwa ni part of, bado inaweza kuwa ni part of the plan.
Of the
You never know. You get?
These people are very wise.
Exactly. But Bahati, we know the world has no right of lecturing you about what you're doing and what you want to do about everything. But listen, remember, there's still a call over your head. There's still the initial anointing that was on you.
Siwachi God.
Hakuna mtu mbaya kama ubaki na baa moja. God anakwambia, hii ni last warning. If God must come and tell you this is your last warning, then you're in a dangerous place.
Wewe kuisha wewe.
All right? Because now what happens is favor leaves you and you're left with something called grace. All right? That's when unapatanga msee anatembea, unaambia bro kwa aje, bro manze ni kubaya. Siku hizi na survive na grace ya God. So when you're left with God's grace, it's dangerous, right? So I'm just saying this with a lot of love and brotherly love. Bahati really needs to be careful the path that he's taking.
True.
Because he may never come back from it, all right? And may end up satisfying or pleasing another kingdom rather than the original kingdom that actually called him, all right? So anyway, as long as my daughters don't watch the song, I am good.
Maisha ni hayo.
When you're talking, I need to take some notes. I need to take some notes because as notes too.
Notes gani? Na hii tai.
That's a very... Umeanza kunichomea tena leo.
Tutoke tu kwa hiyo tai, tutoke kwa tai.
Nimefanya nini?
Tutoke kwa hiyo tai. Haya.
Bahati, ambia watu wakuachilie sasa, hata kama ni ritual,
Enough is enough.
tuambie deni yao wenye uko nayo Wakenya wakuchangie mse. Because this is honestly embarrassing to us as a country. Bro, you have become so irrecognizable. Mtu hawezi jua hata huyu alikuwa wewe.
Shata la mazika ya.